Ninapokuwa nimelala mawazo yananijia, ninapoitazama saa yangu muda umefika, na wengine wakisema mimi wananiona sifai, kupenda napenda lakini wala sitochoka. Na ndugu zangu watazamaji, basi endeleeni kusubscribe. Naam, shairi hilo limeletwa kwenu nami Master Kiki. Naendelea mbele. Leo basi nakuja kuongelea kitu kimoja kinaitwa ni kwamba nimepata swali hapa, wanasema kwamba eti mimi kwa mfano nimeimba hivyo, je, wewe unaonaje? Nimeimba kawaida? Najua au wanachukuliaje? Kwa mfano watu wanasema kwamba eti mimi naimba kawaida, lakini mimi najiona nimeimba vizuri hapo. Okay, najiona nimeimba vizuri kwa sababu nimeigani vizuri. Lakini je, wewe unaonaje? Nimeimba vizuri au kawaida? Utaniambia hapo chini kama nimepatia au la. Sitaki vurugu na mtu, ila ni swali nimeulizwa, je, kwa nini naonekana wa kawaida japo mimi naona nimeimba vizuri? Tunasaidiana kujibu, na kama huna majibu basi na wewe unaweza uka comment au ukatoa maoni hapo chini chini hapo, ili uweze kujua namna gani tunafanya na sababu ni zipi, au sio? Kwa nini wa kawaida? Ni kwa sababu unajiona wa kawaida kwa sababu ni kwamba wewe kila siku hutaki kubadilika. Umeona? Watu wanakupa ushauri badilika, hutaki. Ndio maana watu wanasema kawaida, lakini hutaki kujua tatizo ni nini. Unajua unavimba, unajua mtu akisema wimbo wako mzuri basi unavimba, unajikuta ya mimi ndio mwenyewe pembe kama zote, shetani haoni ndani. Umeona? Umeona bana. Kwa hivyo nataka kufanyaje? Kubadilika, hebu pata ushauri. Ndio maana unajiona kawaida. Pia pengine hutaki kubadilisha aina ya uimbaji, ndio maana watu wanakuwa na kawaida. Pia umeshaenda kwenye mashindano, mwalimu au yule jaji anakuambia kawaida, kwa sababu hujui, hutaki kujua kwa nini kawaida. Unakaa hivyo unaridhika, unasema ananibania, mimi nitatoka tu, mimi na kipaji. Haya, kama utatoka bila kufuata ushauri basi sawa, lakini ukawaida wako ni kwamba haujui kile unachokifanya, ndio maana unaona kawaida. Okay? Umeona? Kwa mfano tunaweza kuwa tunakula wote kande. Kuna wengine wana speed sana, wengine wanakula takasa. Wewe unawezaje? Sema kwa sababu unatakiwa ule kwa pause. So unakula unaweza ukapaliwa. No, na katika kuimba ni kwamba wewe ni wa kawaida kwa sababu gani? Hautaki kusikiliza ushauri. Na pengine haujui kwa nini unaimba, kwa nini sababu ya kuimba, na pengine unajikuta unajua lakini kumbe haujui. Na mtu anaweza kuambia makusudi kawaida ili kukuona wewe, je, una mtazamo gani? Kwa hivyo mtu akikwambia umeimba kawaida, haimaanishi nyingine hujui, ila unajua lakini bado hujafikia viwango. Unaona? Kwa hivyo uimbaji wako unatakiwa ubadilike. Kubali kukosolewa. Wengi hawapendi kukosolewa, ndio maana uimbaji wao haubadiliki. Wengi sana wana sauti nzuri lakini hawajifunzi ule uzuri wa sauti zao. Wanajua mimi sitaimba, nikienda tu studio nitaungaunga. Endelea kuungaunga, utaungaunga miaka 10 na utabaki kuungaunga hivyo, utakuwa wa kawaida, hubadiliki, hauna swag, hauna yani ujifunze hata kujiangalau hata gitaa, hata kupiga ngoma, chochote kile cha muziki ujifunze, uchanganyikane na watu, lazima utakuwa kawaida. Ndio nimeweza kujibu mimi kwa mtazamo wangu, na kama mtazamaji una maoni au mdau wa kuimba, jiulize, muulize mwenzio kwa nini unaona wa kawaida, akwambie sababu, anakusikia vipi, pengine tabia yako inasababisha uonekane wa kawaida. Asante kwa kuendelea kunisikiliza, endelea kusubscribe. Yep, Master Kiki, upendo popote, amani popote.
Usinibanie, usinikimbie, kama lina mimi nijililie, shubidiladile, ashubidiladile. Baby staki mimi yori yori,